Kwa game ya jana Fadlu Davids alitambua kwamba anaenda kucheza kwenye uwanja wa aina gani. Na ndio maana baada ya kupata goli la mapema Simba alicool kabisa tempo yake. Ulikuwa unaona hata namna anavyo progress mashambulizi, hakuwa tena na uhitaji wa kuprogress mashambulizi kwa haraka. Unajua kwa mfano Simba singepata lile goli la mapema, obviously dynamics za mchezo zingebadilika. Simba angeanza kupush ili aweze kutengeneza nafasi nyingi apate goli. Fadlu alishatambua kwamba tunacheza kwenye uwanja mgumu, uwanja ambao kwanza kabisa ulikuwa unapa faida Tanzania Prisons kwa sababu moja. Prisons siku ya jana plan yao ilikuwa tunamkabaje Simba, tunamzuiaje Simba asije kwenye lango letu. Wako kwenye low block, wanacheza by distance, wanahakikisha kwamba Simba asifike kwenye lango lao. Sasa faida iliyokuwa naipata ni kwamba Simba mara zote tunatambua, yani ukiachana na Simba yenyewe, turudi kwenye plan za Mwalimu Fadlu Davids, anataka timu yake ichezaje. Hapo ndo tutapata dynamics nzuri za mchezo. Fadlu anataka timu icheze mpira wa kupasiana. Jana alimleta Awesu sababu alitaka timu icheze mpira wa kupasiana, kwamba watengeneze mashambulizi taratibu, walifikie lango la Tanzania Prisons. Sasa ule uwanja ulichokuwa unafanya ni kwamba ili mchezaji atulie na ule mpira, yani mpira useto kwenye mguu wake, anahitaji sekunde 2 ama sekunde 3 pale atakapo receive, either touch mbili ama tatu nyingine, ili mpira uweze kuwa kwenye command yake. Ile inawapa faida Tanzania Prisons kwa sababu wewe unapotuliza kwa ya kwanza, ya pili, mchezaji amesha kuclose. Wewe either upige square pass ama upige passive pass ambayo haina madhara tena kwa Tanzania Prisons. Kwa hiyo wao wakawa wanacheza kwa style hiyo. Ndio maana ukiangalia Prisons kwa namna walikuwa ukiangalia wanavokaba utafurahi kwa sababu wanaenda wana press Simba, wana pressurize Simba, wanarudisha passive pass. Lakini wao walikuwa wakipata mpira ndo matatizo yanaanza pale.
Yanaanza.
Kwamba wale wakipata mpira Tanzania Prisons wanafanyaje ili walifikie lango la Simba. Kwa hiyo Fadlu alipopata ile goli la mapema akagundua okay, Prisons hana hatari tena kwenye lango langu. Kwa goalkeeper wangu tukikaa hapa sikumbuki kama kuna save aliyoifanya jana Moussa CAMARA. Ukiachana na hizi save za kawaida tu za kuokota mipira. Sababu Prisons hakuwa na hatari kwenye lango la Simba. Tayari nina goli moja. Mechi tayari inaonekana kwenye dynamics, Tanzania Prisons anataka kunikaba. Hana hatari kwenye lango langu. Acha niendelee kucheza hizi passive passes huko najaribu kutafuta namna nyingine ya kupeleka mashambulizi kwenye lango lao. So kwangu yawezekana yes, kwa picha kubwa watu wali expect Simba acheze kwenye pressure kubwa, kwenye intensity kubwa kwa sababu ametoka kufungwa na Yanga. Lakini baada ya lile goli, hata ningekuwa mimi kwenye technical bench, mpinzani wangu hana tena hatari.
Ungepumzisha.
Wachezaji wangu obviously wengi wametoka kwenye game kubwa na bado fixture ilivyo, game zipo karibu karibu. Kwa nini nisi cool down timu yangu icheze mpira wa kawaida? Halafu mimi sasa nitasubiri mpinzani akireact na mimi ndio niongeze charge, kwa sababu Simba angecharge alikuwa na uwezo wa kutengeneza nafasi.
Lakini WAKANDA, unajua sometimes tunaangalia football. Mjata hapa anasema timu yake bado. Na hata hii rotation ambayo sometimes inafanyika kwa upande wa Simba, kuna muda hatuamini kama ni kupumzisha watu. Ila tunaamini mwalimu kuna kitu ambacho
Anakitafuta.
Sema kwenye rotation moja
anakitazama. Na ndio maana kwa mchezaji kama labda kama Chasambi vile, unajua zile unakaa unaanza kujiuliza, dogo itakiwa apush hata kama ni plan ya team labda tuwe slow, lakini kwa sababu kuna point ambayo watu wanataka waone akiprove kitu kutoka kwake.
Yani, unajua shida moja ambayo watu wanatakiwa kuifahamu, unajua mwalimu siku zote anavyotengeneza timu huwa kwanza anaanza na plan ambayo anaamini hii ndio plan mama ya timu yangu. Kwa hiyo kwenye ile plan mama ya Simba so far kina Ladack haiwahusu. Yaani kina Ladack ikiwezekana akaja kwenye plan za baadaye, hizi extra plans kwamba okay, tayari plan yangu ya kwanza imesha click. Muda ambao unahitaji kubadilika sasa kwenye mchezo kwamba mpinzani labda nimemkuta kwa namna fulani, labda natakiwa niende na plan B, hapo ndo kina Ladack wataingia. Sasa jana Simba walitaka kurudi kwenye basic plan yao, ile plan mama, plan ambayo winga wa Simba wana invert kuja ndani kuongeza namba hapa katikati, winga moja tu ya Simba ndio inabaki kwenye flank ambao ni operations za Kibu Dennis kwa ajili ya kupush team pembeni.
Lakini mlimuona Kibu?
Lakini yule
Kibu as individual, Kibu alikuwa wa moto.
yes, yule
Yaani Kibu ulikuwa unamuona na ndio mchezaji ambaye nadhani hata akiwa na mpira alikuwa na pace zaidi na akiachia mpira anatengeneza nafasi, anapasiwa tena, alikuwa anatembea.
yes. Nasema ya nasema kwa upande ule Simba ataendelea kwa vile vile kwa sababu Kibu tayari yuko kwenye ile plan A ya Mwalimu Fadlu Davids. Hasa tukizungumza hawa walioingia kwenye rotation jana, mtu kama Ladack Chasambi, shida iliyokuwa naikuta ni moja. The moment yeye atapata mpira atataka kwenda wide, afike pembeni, either atengeneze shambulizi kwa kupitia cross. Sasa muda anaoenda wide, akimwangalia Awesu yuko karibu na Kibu Dennis, akimwangalia Christian Ateba tayari yuko kwenye msitu wa mabeki. Kwa hiyo maana ukiangalia hata output ya Ladack jana haikuwa kubwa kutokana na style ambayo yeye anacheza ukilinganisha na style ambayo timu inacheza. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda, baadaye sasa Mwalimu Fadlu atakapopata kwa timu yangu inacheza hivi, baadaye sasa nitakapotaka wachezaji wengine waje wabadilishe game, tutacheza kwa namna hii. Hapo ndipo tutaanza kuona output ya wachezaji kama kina Ladack. Kimfano kina Sure Boy, sio kama kwa Gamondi walikuwa hawataki kucheza, lakini baadaye Gamondi alipopata plan A, plan B ndio inawataka kina Sure Boy kwamba kuna siku nataka mipira mirefu, anaingia Sure Boy anapiga zile pinpoint pass. Kuna siku nataka mipira mifupi, atarudi tu Khalid Aucho kwenye game yake.